Nataka niongezee vitabu vingine ambavyo napendekeza sana uweze kuvisoma ndani ya mwaka huu 2024. Na ikiwa ni mwendelezo wa video iliyopita, kuna vitabu kadhaa nimesuggest ambavyo nashauri sana mtu aweze kuvisoma endapo angependa kupiga hatua zaidi ndani ya mwaka 2024. Wale wapenzi wote wa vitabu, kuna vitabu ambavyo ni vizuri zaidi na vina material ambayo yanaelimisha na yana vitu vya muhimu zaidi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kitabu cha kingine ambacho nitakitaja kwa leo kinaitwa Good Material. Kitabu hiki cha Good Material kimeandikwa na Dolly Alderton. Dolly Alderton ndo aliandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Good Material, na kina material ambayo of course unaweza usiyapate sehemu, siwezi nikasema sehemu yoyote, lakini sehemu nyingi huwezi kupata material ambayo yapo katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Good Material ambacho kimeandikwa na Dolly Alderton. Kitabu kingine cha pili ambacho na suggest kwa leo mtu aweze kukisoma kinaitwa The Husbands. The Husbands hiki kimeandikwa na Holly Gramazo. Holly Gramazo ndo ameandika kitabu ambacho kinaitwa The Husband. Kitabu kingine cha tatu ambacho mimi na recommend sana mtu akisome ndani ya mwaka huu 2024 kinaitwa Martyr ambacho kimeandikwa na Kaveh Akbar. Kaveh Akbar ndo ameandika kitabu hiki kinaitwa Martyr. Martyr ya M A R T Y R ndo aliandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Martyr. Ni kitabu kizuri sana, of course, na shauri sana mtu pia aweze kukisoma na kukijua vizuri. Kitabu kingine kinaitwa All Fours. All Fours kimeandikwa na Miranda July. Miranda July anaandika kitabu cha All Four. Four ya nne kabisa, kama vile tumeona four agreement, si four nini, four ya namba 4 kwa maana F O U R S. All Fours by Miranda July. Na kitabu kingine ambacho na recommend kwa leo kinaitwa Come and Get. Come and Get kimeandikwa na Kiley Reid. Kiley Reid ndio aliandika kitabu hiki cha Come and Get. So kitabu kingine kinaitwa The Hunter. The Hunter hiki ni kitabu maarufu kwa wale wapenzi wa vitabu, naamini wengine wameshavipitia tayari. Kitabu kinaitwa The Hunter ambacho kimeandikwa na Tana French. Tana French ndio aliandika kitabu ambacho kinaitwa The Hunter. Hunter ile ya mwindaji, T H U N T E R, Hunter. The Hunter by Tana French. Kitabu kingine kinaitwa Wandering Stars. Wandering Stars hiki kimeandikwa na Tommy Orange. Tommy Orange ndio aliandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Wandering Stars. Stars ya nyota, Wandering ya maajabu. Na kitabu kingine kinaitwa Headshot ambacho kimeandikwa na Rita Bullwinkle. Rita Bullwinkle ndio aliandika kitabu cha Headshot. Na kitabu kingine kinaitwa The Wide Wide Seb. Wide Wide Seb, wide ile ya upana ya W I D E, Wide Wide Seb ambacho kimeandikwa na Hampton Sykes. Hivi ndio vitabu ambavyo pia nashauri mtu aweze kuvisoma kwa sababu vina vitu ambavyo ni muhimu zaidi. Kwa mimi naona ni vizuri pia mtu aweze kusoma. Vitabu vingi sana watu tunatakiwa tuvisome, lakini kila mtu kuna vitabu ambavyo anapenda kutokana na ameshavisoma au ameshasikia. Unajua, ili usome kitabu huenda mtu alirecommend kitabu hicho ukisome, au katika pitapita zako ukakutana nacho kinauzwa ukanunua, vyovyote, whatever reasons, lakini taarifa yote umepata kwamba kitabu ni kizuri, basi kisome ili uweze kupata vitu ambavyo vipo katika kitabu hicho. Narudia vitabu ambavyo nimetaja hapa. Nimesema cha kwanza kinaitwa Good Material ambacho kimeandikwa na Dolly Alderton, na kingine kinaitwa The Husbands ambacho kimeandikwa na Holly Gramazo, na kingine kinaitwa Martyr ambacho Kimeandikwa na Kaveh Akbar, na kingine kinaitwa All Fours ambacho kimeandikwa na Miranda July. Cha tano tumesema kinaitwa Come and Get ambacho kimeandikwa na Kyle Reid, na kingine cha sita kinaitwa The Hunter ambacho kimeandikwa na Tana French. Number 7, Wandering Stars ambacho ameandika Tommy Orange, na kingine ni Headshot ambacho kimeandikwa na Rita Bullwinkle, na kingine kinaandikwa The Wide Wide Web ambacho kimeandikwa na Hampton Sides. Kwa hivyo ni vitabu, lakini kuna vitabu vingine vizuri zaidi ambavyo ukivisoma of course vinaweza vikakubadilisha kabisa au ukapata matokeo makubwa zaidi katika jambo, mfano ukapata maarifa ambayo hukutarajia kuyapata. Of course kuna vitabu vingine ambavyo navipenda sana na nilishaanza kuvichambua katika channel. Ukiangalia video za mwanzo mwanzo, kuna video fulani hivi, kile kitabu cha Think and Grow Rich ni kitabu ambacho kwa kweli ni kitabu kizuri sana kwa yule ambaye bado hajakisoma. Ni kitabu cha siku nyingi sana, lakini vitu ambavyo vimeongelewa mle kwenye kitabu, sababu kile kitabu kiliandikwa na Napoleon Hill, vitu ambavyo vimeongelewa katika kile kitabu of course ni vitu ambavyo havi expire kwanza, sawa? Yaani vitu ambavyo bado tu vipo, bado vitaendelea kufanya kazi kutokana na ukweli wa vitu ambavyo vimezungumziwa katika kile kitabu. Sawa? Kitafute kitabu hicho cha Think and Grow Rich ambacho ameandika Napoleon Hill. Sawa? Lakini kitabu kingine ambacho ni kizuri zaidi na pia nilikichambua katika video zilizopita, kile kinaitwa Eat That Frog. Eat That Frog ambacho ameandika Brian Tracy. Kile kitabu cha Eat That Frog pia ni kitabu ambacho kwa kweli ni kizuri na kinazungumzia masuala ya procrastination. Yaani procrastination, kama unataka kuahirisha jambo fulani, kuna jambo umelipanga lakini imekuja tu unataka kuliahirisha, sawa? Of course unatakiwa ujitahidi sana hilo jambo lako ambalo unataka kuliahirisha, usiliahirishe ile ulifanye. Kwa hiyo hiki kitabu kinasisitiza sana watu waweze kutimiza vitu ambavyo wamevipanga kuweza kuvitimiza katika maisha yao. Kinaitwa Eat That Frog. Yaani frog iliyotumika hapa ni frog ya chura ya FROG. Sawa? Eat That Frog, kwamba lile jambo ambalo unataka kulifanya wewe lakini kila siku unaahirisha kulifanya, sawa? Amechukulia kama frog, sababu of course ukileta frog hapa mtu wale hawezi kula, sawa? Kwa hiyo anasema eat that frog, ile jambo ambalo unataka kuliahirisha hebu liifanye, sawa? Usiahirishe kila mwaka. Mwingine anaweza akasema labda ikifika Disemba anasema kwamba labda mwaka ujao nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, lakini muda unaenda, muda mnaenda, hafanyi kile kitu. So hiyo tunaita procrastination, yani kuahirisha mambo. Yani procrastination by definition means putting off till tomorrow, yani kuacha jambo kulifanya mpaka kesho, kwamba alifanya siku nyingine, siku nyingine, mpaka jambo linaenda. Kwa hiyo ile ni procrastination. Sasa ukisoma kitabu cha Eat That Frog First ambacho kimeandikwa na Brian Tracy, utaona kwamba jinsi gani kinakurahisishia kuweza kutimiza mipango na malengo yako ambayo umeyaweka, kwa sababu pale kuna formula alitumia ya 80-20 rule. 80-20 rule maana yake ni 80-20, yani kanuni ya 80-20 ambayo inaitwa ni Pareto Principle. Pareto Principle inaelezea masuala ya 80-20 rule. Na hii Pareto Principle ina apply katika sehemu nyingi sana katika maisha yako, kwa sababu hii inasema kwamba asilimia, yani kama una mambo yako umeyapanga 100%, sawa? Sasa kuna vitu ambavyo ukivifanya, vitu vidogo 20% ukivifanya vitaleta matokeo makubwa zaidi ya vitu ambavyo unaweza ukatumia 80% kuvifanya. Labda nitoe mfano. Mfano kuna mambo ambayo umeyapanga kuyafanya madogo madogo mengi mengi, na kuna mambo makubwa makubwa labda mawili, matatu, manne, sawa? Kwa hiyo unakuta mtu amestiki zaidi kwenye vile vidogo vidogo ambavyo kila siku anafanya vile vile havifikishi popote, sawa? Lakini kuna jambo moja au mawili ukiyafanya tu yatakuwa yametimiza pia na yale mengine 80% vile vidogo dogo vyote utakuwa umevisolve kwa kufanya jambo hili, jambo moja tu. Kwa hiyo hiki kitabu pia ni muhimu sana yani kutekeleza, yani kwa sababu kila mtu anaweka malengo yake, na katika malengo Kuna yale ambayo unaona ni madogo, mengine unaona ni makubwa, mengine unaona ni ya kawaida. Lakini wataalamu wanashauri zaidi ustiki kwenye malengo makubwa, kwa sababu ukiwa na malengo makubwa ina maana itakurahisishia hata hivi vilengo vidogo vidogo unaweza ukavisolve, kwa sababu malengo yako ni makubwa zaidi, sio madogo. Yaani kama wewe una target ya kufika sehemu fulani, sawa, ukifika njiani kukutana na challenge yoyote haitakuwa obstacle kwako kuweza kufika kule. Lakini ukiwa hauja concentrate sana na sehemu ambapo unaenda, ina maana hizi restrictions hapa katikati zitakuzuia, hutoweza kwenda kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu haupo committed, haupo punctual pia kuweza kufika kule ambapo unataka. Kwa hiyo hiki kitabu kwa kinaelezea 80-20 rule, ina maana stop procrastinating, sawa, uache kuahirisha mambo, ina maana kitakurahisishia sana kuweza kupiga hatua zaidi ya kule ambapo unaenda. Lakini kitabu kingine ni hicho ambacho pia nilitaja katika video iliyopita, tunasema the high au kuna kile cha How to Win Friends and Influence People, sawa, yani jinsi gani how to win friends and influence people. Unajua influencers wanachukua nafasi kubwa sana katika jamii. Hata sasa hivi tunasikia influencers, sawa, motivational speakers na watu kama wanakuwa na nafasi kubwa sana katika kuhamasisha mambo. Sasa labda nikuulize wewe, mambo yako unaofanya unafanya kwa kuhamasishwa au unafanya labda malengo yako ambayo umeyaweka kwamba labda na malengo umeyaweka utafanya mwaka 2025 ambayo inakuja kama tukiwa wazima, kuna malengo yako unaweka 2025, sawa. Sasa malengo ukiwa umeyaweka unatakiwa uweze kuyafanyaje? Uweze kuyatimiza, sawa? Uweze kuyatimiza. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaita coaches au mentors, sawa? Hata katika mpira tunaona kuna kocha, wana coach timu za mpira, kuna mentors ambao wanafundisha masuala ya maisha, sawa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale watu wana nafasi kubwa sana ya kuweza kukusupport wewe kuweza kufika kule sehemu ambapo unataka. Kwa sababu gani? Watakuwa na kupa hamasa na kukukumbusha zaidi juu ya kuweza kutimiza yale malengo yako. Ndio maana katika maisha ni vizuri sana mtu kuwa na kocha, yani kuwa na life mentor, yani mtu ambaye atakuwa anakuelekeza, sawa, anakufundisha vitu mbalimbali vya maisha ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa sababu kuna mamenta wengine wanahitaji gharama, labda ulipe nani, lakini sio mbaya pia mtu aweze kukusaidia katika kupiga hatua zaidi. Labda ni shauri kitu kimoja ambacho nadhani pia ni muhimu sana. Unajua usomaji wa vitabu sio wengi wanapenda sana, sawa? Wengi wanapenda tu labda vitu vingine vingine, lakini vitabu sio sana. Ila mimi nataka nikwambie leo kwamba vitabu pia ni sehemu moja ya kuweza kupata information ambazo zitakusaidia sana katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani kwa mfano umechukua kitabu labda cha masuala ya kilimo, sawa? Kwa sababu vitabu vivyo vya aina nyingi. Kuna vitabu vya kilimo tu, sawa? Kwa umetafuta kitabu cha kilimo, no matter if it's a hard copy or soft copy, umepata kile kitabu, ukawa unakisoma kitabu fulani cha kilimo, baadaye ukamaliza ukatafuta kitabu kingine cha kilimo. Kwa sababu gani? Hujapata nafasi wewe ya kwenda SUA University pale, sawa? Hujapata nafasi ya kwenda SUA au sehemu yote ya kilimo, huna experience yote ya kilimo, lakini unaweza ukatumia option nyingine ya kufanyaje? Unaweza ukatumia option nyingine ya kusoma vitabu kama hivi ambavyo vinaweza vikakupa idea sana ya kilimo, jinsi ya kulima nyanya, labda jinsi ya kulima matikiti, jinsi ya kulima kitu fulani. Kile kitabu kikimaliza, unaenda kutafuta tena kitabu kingine cha kilimo kile kile. Ukasoma kile kitabu kinakuelekeza jinsi ya kutengeneza matuta ya shamba, jinsi ya kuandaa mazao, jinsi ya kuweka mbolea vizuri, jinsi ya nini. Ukimaliza kitabu kile unatafuta kitabu tena cha kilimo tena. Unakisoma na unafanya practice ya kile kile ambacho umekisoma pale. Sawa? Unatafuta tena kitabu kingine cha kilimo tena. Unasoma. Baadaye ukimaliza utafuta tena kitabu cha kilimo vile vile. Kwa mfano kwa mwezi ukaamua wewe kama ni mkulima upo kijijini au hata kama upo mjini, mjini pia unaweza ukawa mjini na ukafanya kilimo pia, kwa sababu sio lazima wewe uende shambani. Unaweza ukawa mjini pia ukalimisha watu ambao wako shambani na nini. Kwa hiyo ukatafuta vitabu vya kilimo ukawa unavisoma tu, kilimo tu peke yake. Ndani ya mwaka mmoja ukawa umesoma vitabu vya kilimo. Kwa mfano kila mwezi ukiwa unasoma kitabu kimoja, ina maana kwa mwaka utakuwa umesoma vitabu 12, sawa? Mwaka mwingine tena ukawa unasoma kitabu cha kilimo, kilimo, kilimo. Mwaka mwingine ukisoma vitabu 12, ina maana ndani ya miaka miwili utakuwa umesoma vitabu 24.
Mwaka mwingine unaofuata ukasoma tena vitabu vya kilimo, kila mwezi kitabu kimoja, sawa. Ndani ya miaka 3 utakuwa umesoma vitabu vingapi? 36, sawa. Ukaenda tena ndani ya mwaka mwingine ukaongeza tena ukasoma vitabu vingine tena, sawa. Kwa hiyo utajikuta umesoma vitabu vingi. Kwa hiyo ndani ya miaka 5, sawa, ndani ya miaka 5 ulikuwa unasoma vitabu 12, sawa, kwa kila mwaka. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 utakuwa umesoma vitabu 60, sawa. Alafu wewe upo katika field ya kilimo, unafanya kilimo, sawa, na unasoma vitabu vya kilimo, na kile unachokisoma pale unaenda kukifanyia kazi, yani kwa vitendo katika nini? Katika shamba, sawa. Unaenda kuangalia labda umejifunza masuala ya mbolea, unaenda kuangalia kilimo kule, unaandaa mbolea zile na nini, kwa sababu mara nyingi vitabu kama hivi vya masuala ya technical, yani mambo ya kilimo haya ni mambo ambayo of course yanahitaji utaalamu, sawa, yanahitaji utaalamu. Ndio maana watu wengi wanalima tu random, hawafuati taratibu zote za kilimo na nini, ndio maana unakuta mazao hayatoki mengi. Lakini mtu ambaye amespecialize kwenye masuala ya kilimo, amesoma ardhi, ardhi gani inahitaji mazao gani, ili mazao yaweze kuota vizuri unahitaji kufanya kitu gani, au masuala ya ufugaji hivi, ili nifuge vizuri natakiwa nifugeje wanyama wangu, niwape chakula gani, chakula cha mifugo, sindano gani, sawa. Au kama ni kuku, uangalie sindano gani, kuku wanapata magonjwa gani, sawa, jinsi ya kukabiliana navyo, jinsi ya kuandaa kuku, vyakula vya kuku, sawa, vyakula gani ni vizuri zaidi kwa ajili ya mifugo, sawa. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo, of course ndani ya hiyo miaka 5 ninavyokuambia utakuwa umesoma vitabu 60, utakuwa uko vizuri sana katika hiyo sekta, ingawa hujaenda SUA, lakini kiasi fulani na umejitetea kiupande fulani wa elimu, kwa umejiongeza, umesoma hivyo vitabu, utafika mbali sana katika hilo jambo ambalo unaifanya. Kwa hiyo huo ni mfano tu katika upande wa kilimo, lakini pia unaweza ukaangalia upande mwingine, labda tuchukulie masuala ya ufugaji nyuki, sawa. Wewe unapenda labda ufugaji nyuki, sawa, jinsi ya kufuga nyuki, kupata asali, kuuza asali, vitu kama hivyo. So unaweza ukatafuta vitabu ambavyo vinahusiana na masuala ya nyuki, ukasoma vitabu vya nyuki vile, sawa. Hujapata nafasi ya kwenda vyuo mbalimbali kusoma masuala ya nyuki. Mfano hujapata nafasi ya kwenda chuo kikuu, kama pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna beekeeping, kuna vyuo vingine pia wanafundisha beekeeping, sawa. Hata SUA nadhani beekeeping pia ipo. So hujapata nafasi ya kwenda huko, tafuta hivyo vitabu vipitie, visome. Kama kweli hicho kitu unapenda kukifanya, visome. Alafu kama unaweza ukatafuta mtu sasa ambaye ni mtaalamu amespecialize katika masuala hayo, kwa muda wako unaweza ukamface, ukamwambia bwana, mimi nafanya kilimo, sawa, nafuga nyuki, beekeeping. Sasa nimekwama kidogo, natengeneza mzinga lakini nyuki hawaji. Sasa nifanyeje? Wala watu wanaweza kukupa nini? Kukupa vile. Kwa sababu gani? Source of information unaweza kuipata kwenye vitabu, sawa, lakini pia unaweza ukawaface wale watu wenyewe moja kwa moja, specialist wa hayo maswala, ukawaface wakaweza kukusaidia hilo jambo kwa muda wako binafsi. So kuna njia nyingi sana na kuna faida nyingi sana za kusoma kitabu. Vitu vyovyote vile vipo katika vitabu, sawa. Sababu kuna wengine walisema kwamba ukitaka umfiche labda mtu, sawa, hususan Mtanzania labda, basi andika kitu kwenye kitabu, kwa sababu hayuko sana interested na vitabu, sawa, ipo zaidi kwenye masuala mengine mengine hapa. Kwa hiyo ndio maana hata unaona hata watu wanaweka matangazo, mabango ambayo yameandika kwenye mabango yamebandika, watu hapo interested kule. Sasa hivi masuala, vitu vingi sana vimehamia mtandaoni, yani mtandaoni ndo biashara inafanyika, sawa. Kuna e-commerce, sawa, online kama hivyo, unafanya mambo ya online kama hivi, unafanya mambo ya online kama haya. So unaweza ukatafuta vitabu ambavyo vinafundisha masuala ya jinsi ya kumiliki soko la mtandao, mtandao utafanyaje ili uweze kufanya biashara yako na kufanya matangazo yako kwa njia ya mtandao, sawa. Hivyo ni vitu muhimu muhimu sana pia. Lakini pia kwenye masuala haya pia ya mtandaoni huku unaweza kuna kozi nyingine unaweza ukazisoma hata short course. Unaweza ukatafuta hata short course za masuala ya graphics, sawa, graphic design, ukawa umesoma masuala ya graphic design ili uweze ukifanya vitu vyako mwenyewe mtandaoni, unaweza ukafanya mwenyewe uka minimize cost katika biashara zako, sawa. Kwa hiyo inaweza ikakurahisishia pia. Lakini hata kama wewe hufanyi mwenyewe, lakini unaweza kuongezea maarifa na knowledge, maarifa katika vitu ambavyo unapenda kuvifanya. Kwa hiyo Of course ni vigumu kwa mara ya kwanza kama sio mpenzi wa vitabu na wewe sio mpenzi wa vitabu na ukaanza kusoma vitabu viwili kwa wiki inakuwa ngumu, sawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, sawa, ushauri wangu ni kwamba wewe tenga muda angalau kwa siku uwe angalau unasoma peji kama upo busy au kama ndo unaanza from the scratch, sio mpenzi wa vitabu au unaga nani ya vitabu hivyo, basi unakuwa unasoma angalau peji moja per day, sawa, one page per day, sawa. Ukimaliza ile peji unairudia tena hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo itaenda itaenda utajikuta ndani ya siku moja unasoma labda unasoma robo ya kitabu. Sasa utaenda utasoma robo ya kitabu. Tena utaenda tena utajikuta unasoma nusu ya kitabu. Utaenda utajikuta unasoma, unaweza kujikuta wiki nzima umemaliza kitabu tayari. Sawa? Kitabu of course, kwa sababu lengo la kitabu sio kwamba ukisome tu hapo hapo ukimalize ndio useme bwana kitabu fulani kinaitwa labda kuna kitabu kinaitwa The Warrior Mindset. Warrior Mindset, kuna Entrepreneur Mindset, sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akasoma kitabu kama kile akasema kitabu kile nishakisoma bwana. Ukimtajia tu kitabu anakuambia nishakisoma. Lengo sio kusoma tu kitabu. Lengo unasoma kitabu alafu baada ya kusoma hicho kitabu unakifanyia application ya vile vitu ambavyo vimeelezewa katika kile kitabu, sawa? Lakini pia kuweza kukielewa. Yaani lengo la kitabu sio kwamba labda unasoma tu book cover and author, sawa? Kwamba unasoma tu mwandishi na title la kitabu, hapana. Unatakiwa uelewe kitu ambacho kimezungumziwa katika hicho kitabu, sawa? Na pia unafanyia kazi vitu ambavyo vimeelezewa katika nini? Katika hicho kitabu. Yaani hilo ndio lengo la kitabu, uweze kupata yale maarifa ambayo yapo katika kitabu, lakini pia kuweza kuyafanyia kazi, kwa sababu kama umesoma kitabu umepata materials yapo kichwani, sawa, lakini when it comes to application, applying those informations in your head in the real life, kama ufanye hivyo inakuwa hakuna maana. Sasa sawa, una vitu kichwani, lakini mbona uvifanyii practice, yani uvifanyii vitendo, sawa? Kitu chochote kile ni vizuri ukifanyie application, sawa? Na hii pia sio kwamba labda tuchukulie labda mtu amesomea masuala fulani, sawa? Unaweza ukawa labda sawa hujapata ajira kile kitu, unaweza ukafanya namna yote ya kuweza kufundisha watu ili kile kitu tu kisikae tu, kwa sababu unajua yani education is the continuous process, sawa? Au tunaweza kusema kwamba is the continuous pursuit of knowledge, sawa? Kwamba wewe umeshasomea kitu fulani au kile kitabu umeshakisoma tayari, hautaki kwamba ndio umeshakisoma umeisha. Hapana, unatakiwa uendelee kusoma vitabu vingine, kwa sababu vitabu ni vingi. Kila siku unatoka vitabu vipya, kila siku unatoka. Mimi mwenyewe hapa kuna vitabu vingi mimi sijavisoma, sawa, na natamani pia kuvisoma. Kwa hiyo kila siku tunajifunza, kwa sababu leo hapa mimi nazungumza hapa katika video hii 2024 hii, kuna mtu anamalizia kitabu kule andika. Na hivi vitabu of course kuna vile ambavyo watu kuna fictions and non-fictions, sawa. Kuna kitabu ambacho mtu anaandika kwa sababu yeye yupo kwenye hiyo industry ya hicho kitu ambacho anaelezea. Kwa mfano hiki kitabu ambacho ninakwambia cha Think and Grow Rich ambacho ameandika Napoleon Hill. Hiki ni kitabu ambacho of course yeye kilikuwa kinazungumzia masuala ya ujasiriamali, utajiri na vitu kama hivyo, sawa? Kwa sababu yeye alikuwa anafuata matajiri wakubwa wote, wakubwa wote ambao anajua ni tajiri mkubwa, sawa, bilionea mkubwa. Anamfuata, anamuuliza jinsi gani siri ya mafanikio, tufanyeje ili tuweze kufika huku na huku. Amefuata watu wengi sana, ndani ya miaka 20 anaandika tu kitabu, sawa. Wewe fikiria mtu anafanya utafiti ndani ya miaka 20, sawa. Alafu hiki kitabu unakichukulia poa. Yaani mtu miaka 20 anafuata watu anawahoji na wanatoa unajua of course mtu kukuambia siri yake ya mafanikio ni vigumu sana, sawa, ni vigumu sana. Lakini mtu mpaka anakuambia kama amepitia hapa, amepitia hapa, ina maana amejitoa sana kwenye vitu. Ndio maana ni kitabu ambacho of course ukikisoma unapata vitu ambavyo mtu huwezi kuvipata hivi hivi tu, kwa sababu hata hiyo jinsi ya kumtafuta huyo mtu na kuweza kumuuliza itakuwa ngumu, sawa. Kwa hiyo kupitia vitabu itakuwa imekurahisishia sana kuweza kufikia information ya watu wengi, kwa sababu pia watu wengine pia wanaandika kitabu kwa sababu ili aweze kufikia watu kwa urahisi zaidi, sababu huwezi ukasimulia kila mtu, sawa, jinsi ya kufanya jambo fulani, sawa. Kwa hiyo unapoandika kitabu ina maana utakuwa umechukua eneo kubwa, watu wengi zaidi Kuweza kuwafikishia ujumbe ndani ya muda mfupi. Let's say hata kama umeandika e-books, sawa. E-books of course sasa hivi ziko nyingi sana e-books ambazo mtu anaweza akazisoma na popote pale alipo duniani anaweza akasoma e-books, au pia anaweza akaandika audiobook, anaweza akasikilizisha audiobooks zake, sawa, au hard copy. Of course hard copy kidogo ndio ngumu kwanza kutranslate na nini vitu kama hivyo, sawa. Lakini e-books ni rahisi zaidi. Mtu sasa hivi yupo mtandaoni, kuna e-books fulani unaweza kutumia PayPal, sawa, au kitu chochote kwa ajili ya kufanyaje, ya kulipia kitabu chako na kukipata. Kwanza e-books ni cheap zaidi kuliko hard copy, kwa sababu hard copy mtu ametumia gharama nyingi kwenda kuprint nini vitu kama hivyo, lakini e-books ni rahisi zaidi, au audiobooks pia ni rahisi. Lakini kitu kingine zaidi kizuri ni kwamba hivi vitabu vingine watu wameandika audiobooks wameweka kule tu, sawa. Mfano ukiingia hapa YouTube kama unatafuta kitabu fulani, sawa, uweza kukisikiliza na kuweza kupata material fulani. Hata kama uko zako kwenye gari au uko wapi, unaweza ukawa umetumia earphone zako ukawa unasikiliza kitabu kwa njia ya sauti, sawa. Sababu mwingine sio mpenzi sana kusoma, unaweza kutumia kwa njia ya sauti pia, sio mbaya, unapata kitu fulani, sawa, unapata kitu fulani vile vile. Kwa mfano uko kwenye safari kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, unasikiliza audiobooks, inakuongezea maarifa pia na unaweza ukasoma history ya watu fulani na experience ya mambo mbalimbali kwa kupitia audiobooks, sawa. Lakini pia ukipata nafasi ya hard copy, kuipata hard copy na kuinani ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine. Asante kwa kuangalia video hii. Kumbuka kusubscribe na kulike video hii ili tuweze kupata video nyingine zaidi.